Kila kitu kiko sawa sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo majira ya saa 9 mchana kikosi cha Young Africans, msafara wa watu 53 wakiwemo wachezaji 25, maafisa wa benchi la ufundi, maafisa kutoka kwenye ofisi ya mtendaji mkuu na viongozi wakubwa wa klabu yetu Young Africans na baadhi ya mashabiki.
Ndio.
Tutaondoka hapa Dar es Salaam Tanzania kuelekea Dubai. Dubai tutapumzika, alafu tutaunga safari yetu sasa kuelekea Algeria ambako tutakuwa na mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger.
Kabisa, na wachezaji wote wako sawa sawa, pengine wale ambao walikosekana, kuna wengine wamekosekana kwa sababu ya kadi, lakini wale ambao ni majeruhi wako sawa sawa kuhakikisha kwamba wanakwenda kushiriki mchezo huo.
Kikosi kinasafiri na wachezaji 25, maana yake hapo ni wachezaji watatu ndio wamebakia.
Ndio. Watatu kabisa.
Maana yake ukipita kwenye application ya Young Africans sasa hivi Pomkai, utaona majina ya wachezaji wote ambao wanasafiri.
Ndio.
Sasa kusafiri ni jambo moja, kwenda kutumika ni jambo ambalo linabaki kwenye mamlaka ya kocha Said Ramovic.
Ndio.
Yeye ndio ataangalia utimamu wa wachezaji wote, ataangalia mahitaji ya kimchezo na nani anastahili kwa maana ya mpango kazi wake kuingia kwenye timu kwenda kutufanyia kazi. Kwa wachezaji 25 wanaosafiri hao, mwalimu ndio atakwenda kuamua 11 ambao wataanza kwenye pitch.
Kocha anasikika akibainisha kwamba wachezaji wake hawako sawasawa katika swala la utimamu wa mwili. Hili pasi na shaka viongozi nanyi pia mnakuwa karibu zaidi ili kuhakikisha kwamba wachezaji warejee katika utimamu wa mwili.
Sisi tunakuwa karibu kwenye kumfacilitate kila ambacho anakihitaji yeye. Jukumu la kutengeneza fitness ya wachezaji ndiyo maana yuko hapa, ndiyo maana uongozi wa klabu Young Africans umefanya badiliko ya benchi la ufundi kuhakikisha tuna improve kutoka mahala pamoja kwenda mahala pengine. Kwa hiyo ni jukumu lake 100% na yeye analizungumza ili public iwe aware kwamba amefika na ameanzia wapi.
Ndio.
Lazima muelewe vizuri kwamba amefika na kazi yake ameianzia wapi. Kazi yake ameianzia kwanza kwenye kutafuta fitness level nzuri wachezaji wake kutokana na mahitaji ya falsafa ya mpira wake, na baada ya hapo tutaanza kuona matunda yake. Kule Namungo juzi, lile goli la pili la
Cloud.
Pacome Zouzoua, lile goli ndiyo tafsiri au ndiyo picha ambayo tuliwapa kidogo ya gusa achia twende kwao.
Yes.
Lile goli lile kama unaliweka kwenye fedha thamani yake inazidi bilioni 10. Lile goli kama unataka kuliuza thamani yake inaweza kufika bilioni 10. Kwa hiyo ndio aina ya football. Ukimwangalia Pacome alivyo sprint kutoka kwenye goli letu kwenda kwenye goli la mpinzani kwenda kufunga, ndiyo kasi na fitness ambayo mwalimu anahitaji kwenye timu. Kwa hiyo ni vitu mtaendelea kuvishuhudia hivi karibuni, na inshallah tunamwombea kheri mwalimu wetu, mambo ya kisakashaka sawa vizuri, basi nchi itaenjoy kama mmeenjoy miaka mitatu mfululizo.
Na kiukweli wananchi walifurahi sana kupata matokeo dhidi ya Namungo. Ulikuwa mchezo mgumu sana kwenu kamwe.
Sio wananchi, kila mtu Tanzania hii alifurahi, kila mtu alifurahi. Unajua Yanga inapofungwa watu wengi Yanga inapofungwa kila mtu anapata masononeko.
Simba watafurahi vipi? Ndio.
Masononeko yanakuwa tofauti tofauti, kila mtu anaongea kwake. Kwa Yanga inaporudi na kushinda, basi habari hiyo inakuwa habari ya kufurahisha watu wote. Kila mtu anafurahi kwamba leo nimeshuhudia magoli, nimeshuhudia pointi tatu, nimeshuhudia mpira mzuri. Kwa mfano kuna watu hawaipendi Yanga, lakini walijifunza kwa Duke Abuya namna gani mchezaji anaweza kuwa versatile kwenye pitch. Kwa mtu anaweza kaa sio haipendi, anaichukia tu Yanga, lakini akafurahi kumuona Duke Abuya. Kuna mtu akafurahi tu siku ile kumuona Pacome Zouzoua mikimbio yake. Kwa hiyo iko namna ambako Young Africans ikicheza na kushinda, basi Tanzania nzima inakuwa na furaha, akiwemo wewe Pomkai,
Ya, mimi sina shaka na furahi kwa sababu mimi ni
kwa sababu wewe ni mkali wa dimba na dimba lilikuwa kwa Duke Abuya, umeenjoy
Dimba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka alifanya kazi nzuri sana.
ukaenjoy.
Mimi kwa nini nisinjoi wala nisifurahi? Mimi nafurahi tu wala sina shaka ya namna yoyote.
Basi haina shida, nitafute, kuna bilioni zako tatu nitakupa kwa furaha ambayo umeipata ndugu yangu.
Nafurahi kwa sababu mama yangu ni Yanga wa kutupa, ila mzee Simba bwana.
Kwa kweli na watoto wa kiume mara nyingi huwa wanafuata kwa mama.
Kabisa kabisa, wala hujakosea. Sasa Kamwe tumalize kwa uchache tu kwenye hii idara hii ya fitness. Inaonekana kabisa ile kauli ambayo mlikuwa mnazungumza kwamba baada ya kumuondoa Gamondi kwamba maslahi mapana ya kikosi cha Yanga ndio hii ishara ambayo tunaiona sasa kwamba wachezaji walikuwa wanakwenda kupotea kabisa katika uhalisia wa ubora wao. Hii nafikiri ndio hoja kubwa sasa, ile kauli ya maslahi mapana.
Hii Young Africans Paul Mkai ni taasisi kubwa sana, ndani yake imebeba watu wengi kwelikweli, na lazima tuendeshe vitu kwa weledi mkubwa kwelikweli.
Ndio.
Sisi tulivunja mkataba na Miguel Gamondi kwa makubaliano. Kwa hiyo ingekuwa jambo la hovyo sisi kama taasisi baada ya kuachana na mtu kwa amani kabisa, tukatoka public tukaanza kuainisha yale ambayo tumeyazungumza kwenye meza. Taasisi hii inatakiwa ifanyie kazi yale mapungufu ambayo yanaonekana kwenye timu yetu, na yanafanyiwa kazi kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa sisi tuna improve timu yetu, tunakwenda mbele. Nyie sasa ambao mnaitazama Yanga kutokea nje ndio mnatakiwa muanze kuona okay, kumbe Yanga wameimprove hapa kwenda hapa, wameimprove hapa kwenda hapa, kama ambavyo hata tukiwa tunashuka mnasema. Kwa hiyo tunapo improve pia mnatakiwa mseme kwamba okay, kumbe wameimprove kutoka hapa na hapa, kuna kitu kilifanyika. Lakini kama taasisi lazima tuwe na weledi wa kuhakikisha ziko taarifa, mkishakubaliana basi communication yake inabakia hivyo kwamba ni maslahi mapana, tumeachana.
Vipi, mmeomba ndege serikalini huko kwa ajili ya kuelekea Algeria?
Hapana, sisi tunaondoka na shirika la ndege la Emirates leo. Hatujaomba ndege, yes.
Kwa tumalize tu, pasi na shaka Ali Kamwe, nini ambacho unawaahidi wa Tanzania, hususan mashabiki wa Yanga? Lakini mimi nimesema Mtanzania kwa sababu inapokuja swala la michuano ya kimataifa huwa naziombea sana heri klabu zetu ziweze kupata matokeo chanya. Mnakwenda kukabiliana wapinzani ambao nao mechi yao ya kwanza dhidi ya Mazembe ameenda suluhu, nyie mmepoteza. Pengine hili mmeliangalia kwa ukubwa gani, Ali Shabani Kamwe?
Si mpinzani mwepesi, tumecheki mchezo wake na alikuwa na approach za ugenini, alicheza kwa staili ya kucheza ugenini, atafute pointi moja.
Ndio.
Tunaamini kabisa nyumbani atakwenda kufunguka zaidi, lakini mimi na wewe na wachambuzi wetu hapo na watu wanaojua mpira tunakubaliana kwamba kaskazini mwa Afrika, miongoni mwa faida ambayo timu nyingi huwa inazipata ni uwezo wa kucheza nyuma ya mashabiki wao wakiwa wanawapa support kubwa.
Yeah.
Wana mashabiki ambao wanaweza kumtoa mchezoni kabisa mpinzani anayekwenda pale.
Yeah, kabisa.
Kwa sisi tumepata bahati, tunakwenda kucheza mechi hiyo, hawa bwana wamefungiwa mashabiki wao. Kwa hiyo kwa namna yoyote nitakuwa mnafiki nikisema hii sio faida ambayo tumeipata. Ni faida kutokana na mchango wa wale mashabiki wanaotoa kwa timu zao kunapokuwa uwanjani. Lakini hilo halitoshi pekee kusema sasa tunakwenda kushinda mechi kwa sababu hawapo mashabiki wao. Lazima tukavuje jasho, na ndio kauli ambayo wachezaji wa Young Africans wameitoa na ndio ahadi yao, wanakwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo wanayanga ambao wanabakia hapa Tanzania, kubwa ni kuiombea dua timu yao, safari iwe nzuri kwanza, lakini la pili tuende kwenye maombi, mchezo ukawe mzuri na tupate matokeo mazuri kwenye mchezo. Uzuri wa Champions League ni mechi za mahesabu. Ni mechi za mahesabu, unatakiwa ucheze kwa mahesabu. Tushapoteza tatu za nyumbani, lazima tuangalie wapi tunakwenda kupata alama. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kwenye mchezo huu inshallah tupambane tupate alama tatu, tukikosa basi tupate alama moja.
Okay, sawa, tutazungumza mengi zaidi kuelekea mchezo wenyewe. Kwa leo inatosha, lakini nimalize tu na kauli hii pole, lakini pia naona pia Yanga mmemwandikia Ahmed Ally swala la bilioni 10. Pazito kweli kweli. Sawa bana.
Asubuhi njema ndugu yangu.
Asante sana Ali Kamwe, shukran sana.
Huko kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kumaliza kibarua chao dhidi ya Namungo FC kwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Kibarua kinachofuata ni huko Algeria dhidi ya MC Alger ambapo kikosi cha Young Africans leo kitaondoka nchini Tanzania kuelekea Algeria zaidi kujiandaa na huo mchezo ambao utapigwa tarehe 7 mwezi huu wa 12 2024. Unaweza kujiuliza kama ni mapema, lakini Young Africans wanahitaji kwenda kuyazoea mazingira mapema na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao kuelekea huo mchezo.
Ali Shabani kama afisa habari wa wananchi Young Africans amefunguka mengi zaidi na kuweka wazi mipango mikakati ya kikosi cha Young Africans kwenda kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa, licha ya kwamba wameanza vibaya dhidi ya Al Hilal ya Omdurman kutoka Sudani wakicheza kichapo cha mabao 2-0 hapa hapa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hivyo Young Africans wanahitaji kwenda kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vyema zaidi. MC Alger kwa upande wao, mchezo wa kwanza wao wameweza kutoka sare katika mchezo wa kwanza ambao wameweza kuanza, na hivyo kuna namna ambavyo mchezo utaenda kuanza kwa Yanga ambao wamepoteza mchezo na wao MC Alger wamekusanya alama moja. Ali Shabani Kamwe amezungumzia kuhusiana na kocha Ramovic ambaye anaendelea kukitengeneza kikosi cha Young Africans kuwa kikosi ambacho kila mmoja atatamani kukiona, kila mmoja atatamani kuvutiwa nacho kwa project ambayo anaendelea kuisuka kocha mpya Ramovic mara baada ya kuondoka kocha Miguel Gamondi ambaye waliona kabisa kuna nafasi kubwa ya kocha Ramovic kuja kuirejesha Yanga katika ubora ambao kila mmoja anautazamia. Yanga ambayo imeweza kukimbiza ndani ya misimu mitatu mfululizo ikifanya vizuri katika ligi ya ndani, lakini hata michuano ya kimataifa ikifika hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu ya kwamba Yanga kunako kombe la shirikisho barani Afrika walifika hatua ya fainali. Mambo yamekuwa hapo hivyo kwa upande wa Yanga na kila kitu kiko sawa kwa upande wao, na wachezaji squad ya wachezaji tayari kwa hadharani ambao wataenda kukipiga huko dhidi ya MC Alger huko Algeria. Mambo yameenda hivyo, tujuze maoni yako. Unaona Yanga mara baada ya kushinda mbele ya Namungo FC, matumaini naona yamekuwa makubwa kwa mashabiki, lakini pia kwa Yanga wenyewe wakiamini kwamba huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuifungua ile Yanga ambao wanahitaji. Ushindi huo dhidi ya Namungo ulikuwa muhimu kwao kutengeneza morali kwa wachezaji, lakini pia kwa kocha na mashabiki kuona nini hasa kinaenda kutokea katika mchezo ambao uko mbele yao, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wako, unaona kiwango ambacho Yanga walikionyesha dhidi ya Namungo FC kimetosha kuhakikisha kwamba Yanga wako tayari sasa na wako imara zaidi kwenda tena kupambana dhidi ya MC Alger wakiwa katika ardhi ya ugenini? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.